Yaongezeka zaidi. Hamza Yusuf, KTN Leo.
Nam, tusalie katika taarifa sawa na hiyo kwamba foleni ndefu za magari katika vituo vya mafuta zinaendelea kuashiria uhaba wa bidhaa hiyo nchini na athari za ukosefu wake. Hata hivyo, viwango hivyo vya chini vya mafuta ni suala tata ambalo wanauchumi wanaonya kwamba huenda vikasababisha matatizo ya kiuchumi endapo suala hilo halitaangaziwa. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimo anaangazia ni kwa nini wanauchumi hao sasa wanasema kwamba ni sharti mataifa kama Kenya yazingatie kupanua mifumo yake ya uagizaji wa mafuta ili kuzuia changamoto zinazokumba upatikanaji wa mafuta.
Uhaba wa mafuta unaoshuhudiwa nchini unaendelea kufichua changamoto zinazokabili upatikanaji wa bidhaa hiyo nchini Kenya. Mfumo wa uagizaji wa mafuta sasa ukisemekana kuchochea hofu ya athari za uhaba huo. Wanauchumi wanapendekeza kwamba ni sharti taifa lizingatie kutotegemea mfumo mmoja tu wa uagizaji ili kuzuia changamoto zinazoweza tokea kwenye gharama za bidhaa na hata usafirishaji. Kwa sasa uagizaji huu unazingatia utaratibu rasmi wa serikali kwa serikali unaoongozwa na mkataba wa G2G na nchi za Falme za Kiarabu. Hata hivyo, vita vinavyoshuhudiwa katika ukanda wa Ghuba sasa unaonekana kuweka kwenye ratili mpango huo.
The way countries have to operate in this new global economic order is to have multiple sources so that if one line is down, your country can still tap into 3, 4, 5 other potential sources.
Uhaba wa mafuta ni jambo la kutopuuziliwa kwa mujibu wa mwanauchumi huyu. Athari zake ni zaidi ya gharama ya mafuta.
It starts with everyday commodities, such as food. Remember, food has to be transported on a day-to-day basis. It then builds in to other costs of goods. Remember, industries have to factor in the cost of fuel, airlines. It slowly seeps into other spheres. So essentially what we call the core inflation starts going up. And anytime the core inflation starts going up, interest rates go up.
Siku chache zilizopita, waziri wa fedha John Mbadi aliweza kufichua kwamba viwango vya mafuta nchini vilikuwa vimepungua na kwamba wasiwasi ulizingira upatikanaji wake nchini. Haya yanajiri huku uhaba huo ukisababisha foleni ndefu kwenye vituo vya mafuta na hata tetesi za wafanyabiashara na wenye magari kuficha mafuta kuibuka. Hata hivyo, anaonya dhidi ya hatua hiyo.
Once people buy more than they actually need, you can actually exacerbate the situation. And that's why confidence is very important.
Huku uhaba huo ukiendelea kushuhudiwa, wanauchumi hata hivyo wanasema kwamba makubaliano baina ya Iran na Marekani kusitisha vita kwa muda wa wiki 2 utasaidia kukabiliana na uhaba huo na kutoa nafasi kwa taifa kubuni mbinu za kudumu za kuzuia uhaba wa mafuta katika siku za usoni. Gloria Milimu, KTN.
Nam, tusonge mbele. Kwa sasa Kenya haina akiba ya bidhaa muhimu kama